Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Al Ibaana TV, karibu katika mtiririko wa vipindi vyetu vya Faidika na Quran. Naam, ustadhi mahsusi, tupe faida ya leo katika Qurani tukufu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa 'ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Sadaqallahu al-azim.
Naam, ndugu yangu Muislamu, faida ya leo, Allah tabaraka wa taala anatuhabarisha katika Qur'ani tukufu kwamba ametuletea sheria na hukumu mbalimbali katika maisha yetu. Kwa nini? Nini anachokitaka? Anachokitaka ni sisi tufahamu sheria zake, lakini pia anachokitaka turudi kwake pale ambapo tumekosea na tumuombe msamaha, tufanye tauba. Lakini Allah tabaraka wa taala anatufahamisha ya kwamba Qur'ani hii na sheria hizi zimeletwa si kwa kumpa uzito mwanadamu, bali ni kwa ajili ya uwepesi, kwa sababu mwanadamu ameumbwa katika hali ya udhaifu na Allah anajua mwanadamu jinsi alivyo. Lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba wale ambao hawafuati mafundisho na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala wameuacha Uislamu. Wao wanachokitaka kwa Waislamu na wale wanaofuata miongozo ya Allah wanataka wao waegemee upande wao. Yani asiyefanya ibada, mtu anayefuata matamanio yake anataka mtu anayefanya ibada aende upande wake, awe mfano kama yeye. Hivyo ndugu yangu Muislamu, zinduka na chukua hatua, fanya anayoyataka Allah, achana na yale ambayo wanayataka watu waovu.